Jirani na Miwago Tz, kata ya Wazo. Haya ni mazishi ya Mheshimiwa Ahmed Nyambibo ambayo yamefanyika jana siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2024 katika eneo la Madale jijini Dar es Salaam. Endelea kuangalia kipindi kipi ambacho kinaitwa Jirani na Miwago Tz ili uweze kujionea matukio mbalimbali ndani ya kata ya Wazo na sehemu zingine. Asante.
Mwanadamu mwenye akili sawasawa ya kutafakari dunia na vile ilivyo, atakapoliona kaburi na atakapozika mwenzetu, basi itosheke huyo mtu jambo hilo kuwa ni ukumbusho kwake. Sasa ukiona mtu anakuja makaburini alafu anakaa kule pembeni, maana yake huyo mtu moyo wake umekuwa ni mgumu, inaitwa qaswatul qalbi, hapati mawaidha pamoja na tukio hili. Hapa imesoma hutuba. Hutuba hii Kiarabu, lakini maneno ambayo imesema humu, kwa hakika sisi sote tulioko hapa ndio tupaswa tuyasikie. Miongoni mwa maneno, hatuwezi kusema yote, miongoni mwa maneno ambayo yamesemwa hapa kwamba wewe ni maiti na mimi pia ni maiti. Ipo siku utarudi hapa kwa Mola wako, kila mmoja atarudi hapa. Utaweza kusema wewe hizo habari za mipira, utaweza kusimulia. Watukallimu na aidihim, na mikono yako ulivyoshika maspedi hapa kuzika ndugu yetu ndiyo itasema. Watashhadu arjulahum, na miguu yako ambayo tumekwambia sogea hapa makaburini, hapa ndo kwenye kuzika, wewe umeangania kwa kule, hiyo miguu itatoa ushahidi. Lakini ushahidi wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu ni ndugu yetu hapa, mzee wetu huyu alikuwa anasema kama sisi, alikuwa akitembea huyu kama sisi, ana shughuli zake huyu. Leo tumembeba kumleta hapa. Basi ndivyo ambavyo na wewe utakuwa hivyo. Na ili uwe salama hapa, lazima uangalie maisha yako ya dunia unaishije. Jambo la kwanza ni ibada. Hauwezi kufika salama hapa kama wewe sio mtu wa ibada. Hapa hauwezi kufika salama hapa. Mtume salama asimulia habari ya kaburi. Ili ni gereza, lakini hii pia ni sehemu ya starehe. Wewe ndio utafanya kaburi yako ama iwe gereza ama iwe ni sehemu ya starehe. Ni wewe mwenyewe kaburi yako iweje. Watakuja malaika wawili hapa baada sisi kuondoka, watamuuliza maswali. Man rabbuka, wewe Mungu wako ni nani? Man nabiyuka, kiongozi wako mtume wako alikuwa nani wewe Muislamu? Utaulizwa ma imamuka, imamu wako alikuwa nani? Qur'ani al-Karim. Majibu yatakiwa patikane hapo. Kama hujajilea hivyo katika dunia, ukamjua Mungu wako ni nani, ukamjua mtume wako ni nani, ukajua kwamba Qur'ani ndio kiongozi wako, ndugu zako ni nani, hujalelewa hivyo katika dunia, hapa huwezi kujibu maswali hayo. Kwa nimalize jamani, tufanye ibada, tuandae kaburi zetu kuwa ni sehemu nzuri, kwa sio magereza hapa, na hamna namna nyingine kwa sisi Waislamu. Kama hauswali ndugu yangu, kama hauswali, na nitazama, kama hauswali gereza hili. Umri wa mwanadamu baina ya miaka 60 na 70. Jiangalie na mingapi? Mzee anatazama safari. Niangalie tu kama 60 tayari unatumia bonus. Safari hiyo. Alafu mtu mzima miaka 60 huswali. Kaburi hili. Gereza hilo. Wewe kijana wewe usidhanie kwamba mpaka ufike miaka 60 70. Dhambi inaua. Hata kama utembee na mke wa mtu lakini unambeba kumpeleka gesi, unaifanya una kifua kipana. Maana wanajisifika hawa na siri hawa. Wewe kijana wewe utakufa mapema. Umeelewa vizuri? Boda boda mko hapa hivi. Tufanye ibada na tuache kuchukua wake za watu kupeleka gesi. Acha hiyo bukubuku hiyo iache. Itakufisha umri wako. Umeelewa vizuri? Mwambie yule mwanamke, nitamwambia mumeo wewe. Hiyo buku itakufanya wewe umri. Adhabu ukifanya maasi sana umri unakatwa, unapunguzwa umri.
Ukifanya madhambi umri unapunguzwa. Ukiwa na ugomvi na mwenzako na ardhi, suluhisheni wenyewe. Hakuna ambaye amezikwa na ardhi. Huyu hapa mita ngapi tumemzika? Mzee tena alikuwa mtu mzima mnene huyu. Lakini mita ngapi hapa tumemzika? Mita 2. Utaondoka na wewe utaacha ardhi hapa. Yaani magomvi. Sisi Waislamu itikadi yetu, ukiacha mambo yako ukaja kwenye msiba, ukaswalia, ukashiriki, madhambi yale madogo madogo yale yanafutwa. Madogo madogo, elewa vizuri, sio makubwa. Ukimpiga miti mke wa mtu mpaka muombe radhi mwenyewe. Ndio sheria. Ukimpiga miti mke wa mtu kamwombe radhi mumewe, ndio usamehewe. Huwezi, hamna msamaha. Lakini mashehe watanikosoa kwamba kila mtu anasamehewa, Basi tuko mwenyewe chumbani kidogo kidogo. Kwa haya machache ndugu zangu, tosheke. Niseme la afwa minkum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.